Jina naitwa Angel Sengati, natokea Kiondo. Nina miaka 10 sasa nasumbuliwa sana na pumu na miaka 2 nasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini tangu leo mtumishi wa Mungu alivyoniwekea mkono, maana nilivyofika nilikuwa nahisi kifua, nikataka kurudi nyumbani. Lakini nikasema hapana, ngoja nisubiri, lazima leo kieleweke. Kwa hiyo namshukuru sana.
Dada, madaktari walikuambia nini kuhusiana na tatizo lako?
Madaktari walishanishauri kwamba ni kila siku nisiache kunywa dawa hata siku moja, maana ugonjwa wangu ni wa kufa nao. Nilikubali, lakini ikafikia wakati nachoka, maana kila siku ni kunywa dawa au kupumua oksijeni kila kifua kinapobana. Wazazi wangu walikata tamaa maisha kwangu. Nimeishi maisha ya taabu, nimesoma kwa shida, lakini Mungu
Dada yangu, umeongea kwa machozi na kwa hisia, nimesogea kwako. Shida iliyokutesa sana ilikuwa nini? Yesu amekufanyia nini?
ameniponya.
Umeponywa na Bwana Yesu.
Mtumishi, nashukuru sana.
Ndiyo, pole sana. Mungu wa majeshi ameondoa kabisa hiyo shida kwako. Na
Ndio
kwa nini unalia hivi?
siamini, maana nishazoea, maana hata hapa nilipokuwa nimekaa nilikuwa nishaanza kuhisi kifua kimeanza, ikasema ni bora nirudi nyumbani, maana sijawa na dawa kumeza, joto na dawa kuvuta, nikasema sije nikazidiwa, nikapelekwa tena kwenye oksijeni.
Kwa hiyo ulikuwa unahofia kwamba unaweza ukaenda tena kwenye oxygen, na baridi hii ya mwezi huu, jioni hii unajisikia uko safi kabisa.
Yasikii chochote tu cha Mungu.
Amen. Yesu ni mwema. Msikilizaji, huyu dada analia sio kwa sababu anaumia, lakini anashuhudia muujiza kwamba yeye alikuwa anaishi kwa dawa, alikuwa anaishi kwa kuwekewa mipira, mashine za oxygen ili kusurvive, na alifika mahali alikata tamaa ya maisha. Kwa namna ya pekee kabisa, huyu Yesu ambaye tunamtumikia amemfanyia jambo kubwa kabisa. Hii ni jioni na ni wakati wa mwezi Juni wa baridi. Dada huyu ameponywa pumu kwa nguvu ya Mungu aliye hai. Analia machozi ya furaha. Msikilizaji, msikilize kidogo usikie anasema nini baada ya uponyaji. Unaahidi kumtumikia Mungu baada ya uponyaji huu leo?
Yaani nawahi kumtumikia, hata sielewi nitamtumikia kwa jinsi gani, lakini namuua Mungu. Yeye ni Mungu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Asante mama. Nimebarikiwa na wewe umebarikiwa.
Amina, mtumishi, asante.
Biblia inasema mkinitumikia nitaondoa magonjwa yaliyo kati yenu. Wewe sio mgonjwa tena, ni mponyaji wa wagonjwa.
Amina.
Asante sana. Kijana, habari yako?
Salama sana.
Unajisikiaje Mungu alivyomtendea mkeo?
Kwa kweli furaha yangu inashindwa kuidhirisha ina ukubwa kiasi gani, ila nafurahi zaidi na namtukuza Mungu katika hilo.
Unamtukuza Mungu kwa jinsi ulivyoona maajabu.
Yaani naona maajabu kwa sababu mke wangu mwaka jana tarehe 30 mwezi wa 8 tulifunga ndoa. Lakini kati ya kitu kikubwa hicho niagiza wazazi wake kwamba binti yetu si tumteseka naye sana na huu ugonjwa, make tunavyokuachia wewe jukumu, angalia sana kuhusu afya yake, sababu hata wazazi walikata tamaa. Make ndio maisha tulikuwa naishi hivyo. Kabla ya hapo, kabla hajapokea uponyaji, maisha yake kwa kweli hata mimi yalikuwa yananitia huruma. Yaani nilikuwa hata siwezi kusafiri kwenda mbali kwa sababu nilikuwa nahofia.
Alikuwa anatembea na spray ambayo kikianza kubana kidogo inampasa ajipulizie mdomoni ili kukituliza, na kunywa vidonge kwa ajili ya kutuliza pumu nilikuwa ni ratiba kila siku anavyolala. Ikishindikana kwenye vidonge imezidi sana, abidi mkimbizane hospitali. Wanapotafuta veni zimekosekana na pumu inaendelea kubana, ndo mpaka kwenye mashine za oxygen, ambayo maisha kwa kweli yalituchosha, tukatisha tamaa. Lakini baadaye tukasema vitu vigumu na vya kutesa havizoeleki na wala huwezi kuvistahimili. Tukasikia kupitia maredio na Nabii Joshua, tukaona tusipoteze wakati, tuchukue hatua pale pale tulivyosikia. Ndipo tukaja hapa Jumapili iliyopita.
Baada ya kuja hapa ndipo uliuona mkono wa Bwana. Mkeo ameniambia leo asubuhi, nilienda naye studio, alisema wazazi wake walipata shaka anapoolewa kwamba je, utaliweza tatizo la mtoto wetu huyu? Lakini wewe ulisema nitaweza.
Hilo niliwaambia nitaweza, lakini hata mwenyewe ilikuwa linanipa hofu, na ndio wazazi wake jukumu kubwa walonipa kwamba vyote, lakini angalia kwenye afya yake. Mtoto wetu tunamjua ni mtu ambaye sekunde mzima, sekunde anaumwa.
Yesu ametua mzigo mkubwa. Yesu ametua mzigo mzito. Piga kelele dunia isikie. Wazazi walisema sekunde mzima, sekunde mgonjwa. Yesu amekuponya. Kijana, Mungu akubariki sana. Umepewa mke bora ambaye sasa hana matatizo. Nendeni mkastawi. Mna watoto?
Hapana.
Kwa nini?
Maana hata hospitali waliniambia kwamba siwezi kubeba ujauzito kwenye hii hali yangu, maana wiki niko oksijeni, wiki au nusu siku mi mzima mi mgonjwa. Kwa hiyo wakawa wanahofia.
Okay. Na wewe ulifikiria hilo tatizo utadumu nalo mpaka lini? Mwanamke mgonjwa muda wote sasa hawezi tena hata kupata watoto.
Aisee, yani kwa kweli nikosa njia ya kufanya, ila kwa kuwa Mungu siku zote anatulengea mambo mema, akanipa huo mwanga. Huwa pale nyumbani sina kawaida ya kusikiza redio, labda nitangae TV na vitu vingine, lakini siku hiyo sijui kwa nini najikuta nimewasha redio, nasikiza redio. Bahati nzuri nimekutana na hicho kipindi. Huyu Nabii Joshua ndo nani? Kionda hii naishi mimi wapi? Bahati nzuri kuna jamaa yangu moja pale anaitwa Zakayo, yeye ashakutembelea maeneo ya huku, akasema mimi napafahamu. Tukaona si mbaya, tukafunga safari Jumapili iliyopita. Na kwa kuwa kwa Mungu hamna swala kubwa, yani vyote ni kama tu vitu tudogo tudogo. Kweli tumefika hapa, tumeona kweli Mungu yupo na Mungu anafanya. Hakuna jambo lolote kubwa kwa Mungu kamponya. Yani sijamuona tena toka siku ile umemwombea, toka kajisikia vizuri, sijamuona hii koti kavaa tu huenda kwa sababu apendeze, lakini anaweza kuvua hata kukiwa kuna baridi.
Yeah! Aya. Hallelujah. Aya, nendeni mkazae. Mwakani majira kama haya atakuwa amepakata mtoto wa kiume. Sawa? Mtoto wenu wa kwanza atakuwa eh?
Wa kiume.
Kesi maisha.
Nachowaambia kwamba ulipofika ni imani yako, imani yako ndio inakuponya, sio magumasi. Yesu anaweza. Amina.
Piga kelele, sio sema sio magumashi. Piga makofi kwa Yesu. Thank you. Thank you.